Muheshimu Yesu kama Bwana. Kila siku muheshimu Yesu kama Bwana. Ni rahisi sana kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hata hivyo tunajua anatuchukua jinsi tulivyo. Tumeshajifunza hivyo, eh? Halo? Tulijifunza hivyo. Anatuchukua kama tulivyo. Lakini tunapokuja sisi ni watu tulioathirika. Tumevunjwa na kupondwa pondwa na dhambi. Tumeumizwa na dhambi. Ndipo yeye anakuja anatusafisha kwa damu yake. Anatuweka huru kabisa. Kwa sababu, na ndio maana tunaimba Yesu Mwokozi wangu. Yesu Mwokozi wa hakika. Sio tunaimba, eh? Hunipa nini? Furaha na amani. Eh? Kwa hiyo yeye ni Mwokozi wa ajabu kiasi gani. Lakini leo nataka tutafakari kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume alichoandika Sister White, ukurasa wa 51. Anasema hivi: sio ushahidi wa mwisho kuwa mtu ni Mkristo kwa sababu anaonyesha muhemko wa kiroho katika hali zisizo za kawaida. Utakatifu sio tukio la muhemko, ni kujisalimisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu, ni kuishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, ni kutenda mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni, ni kumtumaini Mungu katika majaribu, katika giza, katika hali kadhalika na katika nuru, na ni kutembea kwa imani, si kwa kuona. Ni kutembea kwa kumtegemea Mungu kwa imani na sio kwa imani, sio na maswali, na kupumzika katika pendo lake. Tuombe. Baba Mtakatifu, mimi pamoja na mkutano huu tumekuja tena mbele zako. Unapohitaji kutufundisha juu ya kukuheshimu wewe kama Bwana na Mwokozi wetu, ukishatupokea kama tulivyo, kumbe unatamani tuende hatua ya pili, tukuheshimu wewe kama Bwana na Mwokozi wetu kila siku, kila saa, kila sekunde. Hivyo ninakuomba hata sasa tupatie kile kipawa chema cha Roho Mtakatifu ili atufundishe yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina. Jana niliwaambia mwanadamu yukoje kwani? Wakorinto wa kwanza 2:14 na 15. Na utaenda sura ya 3 mstari wa kwanza. Msomaji karibu. Wakorinto wa kwanza 2:14 na 15 na kisha sura 3 mstari wa kwanza. Twende. Korinto wa kwanza 2 mstari wa 14 na wa 15.
Ndio inasema. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili,
mwanadamu wa tabia ya asili
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu.
Maana kwake huyo ni upuuzi.
Kwake anaona mambo hayo ni ya kinini? Ya kipuuzi.
Wala hawezi kuyafahamu.
Na hawezi kuyafahamu.
Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Umemaliza 15 eh?
15. Lakini mtu wa rohoni,
Lakini mtu wa rohoni
huyatambua yote.
Yeye anayatambua yote.
Wala yeye hatambuliwi na mtu.
Wala hatambuliwi, hahitaji kujulikana na mtu. Hey, hapo maneno magumu hapa. Kumbe mwanadamu wa asili, na huyo ndo anatajwa kwenye Warumi sura ya 8, 14 na 15, anatajwa huyu amezaliwa akiinamia dhambini tu, dhambini tu, yani hana kuinamia kwenye wema, ni uovu tu. Huyu mwanadamu huyu hawezi kutambua mambo ya Mungu, maana mambo ya Mungu yanakuja kwa njia ya rohoni. Na njia ya rohoni inakujaje? Paka nikubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Paka mtu akubali. Na sasa mwanadamu wa tabia hiyo ya rohoni, yeye anatambua mapenzi ya Mungu, maana anajua Roho anamuongoza, anaisikiliza. Niliwaambia kile kisa jana, kutoisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Hata asubuhi wakati unaamka, hata leo asubuhi nilikuwa na shindano kabisa kabisa, maana nilimwomba Mungu niamke mapema ili nipate muda wa kukaa na kujifunza neno la Mungu. Kweli nikaamka. Ila sasa lile liadui linaniambia, si ungelala hapo kidogo. Ila kwa kweli hata nikijaribu kulala usingizi umetoka kabisa, maana Mungu ni mwaminifu. Nikasema nitaendelea kutomsikiliza Mungu hata saa ngapi. Nikanyanyuka, nikaenda nikakaa kwenye chumba changu hapo, nikachukua Biblia yangu, nikaanza kusoma. Kaanza kujifunza, nikapata muda wa kuomba, kujifunza, na baadaye kuamsha familia yote, wakaja, tukaanza kusali, muda wa kutosha na Mungu. Roho wa Mungu. Ndio maana mtu akikubali aongozwe na Roho wa Mungu hawezi kutamani kutimiza mambo ya mwili, atakataa. Yusufu alikuwa na roho njema ndani yake. Mwanzo 37 inaeleza hivyo, 39. Alikuwa na roho njema ndani yake. Ndio maana alipoambiwa na lile mama, wewe kijana uko handsome, misuli umejazia jazia. Kijana yani ukimwaga maji yani anateleza yenyewe. Kijana shida nini? Alikubali? Biblia inasema alikataa. Maana ndani yake alikuwemo Roho wa Mungu. Sasa mwanadamu wa tabia ya mwilini yeye yukoje? Huyu mwanadamu wa tabia ya mwilini ni Laodikia, na ametajwa kwenye Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 17 hadi 21. Hebu msome huyo.
Ufunuo 3:17 mpaka 21 nasema. Kwa kuwa wasema, Mimi ni tajiri.
yeye anasemaje? Mimi mbona ninatosha?
Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu.
Mbona ninacho?
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge.
Kumbe ni mnyonge ana mashaka, tena maskini kabisa, kipofu hata macho haoni, tena yuko uchi lakini anajiona amevaa.
na mwenye mashaka, na maskini, na kipofu, na uchi, Nakupa shauri.
Na Biblia inasema nakupa shauri,
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Ukisha kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, anasema wewe si ukubali mimi nikuongoze.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Nitakupa dhahabu, imani safi thabiti.
Upate kuwa tajiri.
Utakuwa tajiri.
Na mavazi meupe pate kuvaa.
Alafu mavazi ya haki Yesu atakupa.
Aibu ya uchi wako isionekane.
Uchi wako utaonekana.
Na dawa ya macho
Na dawa ya macho unaanza kuona.
ya kujipaka macho yako Upate kuona.
Unaona?
Wote ni wapendao mimi na wakemea.
Unasikia Yesu anavyosema? Kumbe wote wanaotupenda anatuambia hiyo ni dhambi mwanangu, acha. Huo ni umbea, acha. Huko kutokusamehe, acha. Huko kufanyaje, acha.
Na kuwarudi.
Anawarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii ukatubu. Wagalatia 6:7. Hebu soma kwanza hiyo wajue watu wa mwili wakoje. Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 8.
Wagalatia 6
Mstari wa 7 na wa 8.
Unasema msidanganyike.
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu si wa kuchezewa chezewa.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
utafanyaje?
Ndicho atakachovuna.
Mimi nakumbuka darasa la kwanza, nakumbuka mwalimu wangu alikuwa na ile ukikosa kaswali kamoja zile hesabu za kichwa zile 10. Yaani akiingia tu darasani, yani hata hajakwambia ujiandae. Anafika tu anaanza kusema 2 mara 2, 5 mara 5, 7 mara 7, 8 mara 8. Anamaliza maswali yake 10 na lazima uwe umejibu. Ole wako ukose. Mnaanza wimbo. Utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Alafu unatajwa jina kama ni Yusufu. Utavuna ulichopanda. Yusufu utacha cha cha cha. Aisee, walimu wa mjini, walimu wa shule ya msingi, jamani, Bwana awabariki sana. Mlitupa kuwa na akili. Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Fungu la 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
yeye anayepanda kwa mwili,
katika mwili wake atavuna uharibifu.
Atavuna uharibifu.
Bali yeye apandaye kwa Roho,
bali anayepanda kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
Katika Roho atavuna nini? Sasa uende ukawa na maswali yanakuwa magumu. Hivi nafanyaje sasa ili nikubali Roho wa Mungu aongoze maisha yangu? Hivi nifanyeje ili maisha yangu kweli yaongozwe na Roho wa Mungu? Ni rahisi sana kuimba kale kawimbo kazuri. Roho Mtakatifu kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusi sauti msafiri fua na ongoza nyumba. Hapo kabla tujaenda hatua nyingine ambayo tutaendelea hapa mbele, nataka nikuulize haya maswali na utakuwa ukiyajibu kila siku unapokuja hapa, umuombe Mungu. Maswali ya kujitathmini kama mwanafunzi wa Yesu. 10 tu. Huenda nitampatia secretary sijui atayachapa ili kila mmoja tuyafanye hata siku ya Sabato, tujaribu kufanya tathmini kubwa zaidi. Swali la kwanza. Je, kuna kitu zaidi unahitaji Yesu akutendee? Jibu lako ni ndio au hapana? Je, kuna mtu hapa anasema kwa kweli nahitaji kitu zaidi Yesu anitendee. Ninamhitaji sana Yesu anitendee katika maisha yangu. Kuna jambo hilo? Kama hebu nyosha mkono. Nyosha mkono kama ni hitaji lako kwamba nahitaji kitu Yesu anifanyie kabisa. Ninamhitaji zaidi. Sawa, naweza kushusha. Swali la pili. Je, una amani na wokovu wako? Kama mnakumbuka nilijibu hili swali jana. Hatua 7 za kuwa na uhakika juu ya wokovu wako.
Wengi tulipokuwa tukijiuliza jana, tuligundua tulikuwa na mashaka, lakini Mungu alitusaidia kuelewa kwamba hatupaswi kuogopa tena, maana wokovu tumepewa kabisa. Lakini swali la tatu, je, una muda wa kutosha kila siku usio na haraka pamoja na Mungu katika kujifunza neno lake? Hapo. Na swali la nne kama linafanana, je, una muda wa kutosha kila siku usio na papara wala haraka kufanya maombi pamoja na familia yako? Maswali ya kujitathmini kama wanafunzi wa Yesu. Baadaye tutarudi kwenye hatua hii tunayojifunza leo. Lakini la tano, je, unajisalimisha kila siku kwake Yesu kama Bwana wa nafsi yako na vyote ulivyo navyo, ikiwa ni pamoja na mtazamo wako, mvuto wako, ikiwa na vifaa vyote vya kielektronia ikiwemo simu yako? Je, huwa unaikabidhi kwa Yesu kwamba leo Yesu, hii simu nitumie kwa utukufu wako? Je, namba 6, unaamini na kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku? Utagundua ndio somo letu la leo. Na saba, je, unaipenda familia yako kiasi cha kujitoa muhanga? Hapo lazima majibu ni tofauti. Unaonaje kati ya maokoto na familia yako? Hapo lazima majibu ni tofauti. Unaipenda familia yako? Unajua familia yako inaweza kuzidiwa muda uliojitoa muhanga wa kutumia simu na kuchati na muda wa kukaa na familia yako. Simu inaweza kuwa na muda mrefu kuliko familia yako. Simu ina protector, lakini watoto wanatembea hawana nguo. Kila siku simu inabadilishiwa screen protector isiharibike. Lakini nimefuga uozo ngapi rohoni? Namba 9. Je, uko huru dhidi ya kitu chochote ambacho kinaweza kukufanya kuwa mtumwa? Uko huru? Mfano, uchungu, hasira, chuki, fitina, ugomvi na mambo ya namna hiyo. Je, uko huru? Uko huru au umefungwa na hivyo? Na swali la mwisho, je, kwa sasa unamfanya mtu fulani kuwa mwanafunzi wa Yesu? Hawa tulioko hapa, je, una mwanafunzi mahali fulani unamfundisha juu ya Yesu? Na kama hauna, na kama sina, elewa hizo ni tutakuwa tunazipitia kila siku. Ni hatua za kujitathmini binafsi. Maana Yesu alipotuita hakutuita kuja kukaa. Hakutuita kuja kukaa kizembe. Mathayo 4:18 hadi 22. Mathayo 4. 4.
Ndio.
Mstari wa 18 hadi 22. Muheshimu Yesu kama Bwana. Ukumbuke hiyo kanuni ndio tunazungumza leo.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya.
Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, anatembea tembea Yesu,
Aliona ndugu wawili.
Akawaona ndugu wawili.
Simoni aitwaye Petro.
Akamwona Simoni anayeitwa Petro Na Andrea ndugu yake.
na Andrea nduguye. Wakitupa jarife baharini.
Wanatupa kokoro,
Baharini.
Walikuwa wavuvi. Oh, no, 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 no. Hey, wewe.
Hujui hata kokoro. Ndio wanavutaka hivyo, tembelea pale ziwani pale utawaona wanavuta. Wanaimba nyimbo. Wanatupa, walikuwa wavuvi. Walikuwa nani? Wavuvi hawa watu. Yesu akawaambiaje? Endelea hadi 22.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Akawaambia, nifuateni, Nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Mara moja, mara hapo hapo wakaacha
nyavu zao wakamfuata.
Ndio maana utagundua tutakachojifunza hapa ni ile inavyokuwa vigumu kukiri ni kitu kimoja na kukiishi ulichokikiri ni kitu cha pili. Wengi hapa tunamwamini Yesu, si ni kweli? Ila kumtii, kumuheshimu sasa kwa maagizo yake. Hawa wanafunzi alipoita tu walikubali, walikataa?
Walikubali.
Alipoita tu wakatii, wakaacha nyavu zao. Yesu akamwambia nifuateni, wakaitikia, wakamfuata.
21. Akaendelea mbele.
Akaendelea mbele tena.
Akaona ndugu wengine wawili.
Akaona ndugu wengine wawili.
Yakobo wa Zebedayo.
Yakobo wa Zebedayo Na Yohana ndugu yake, mtu na kaka yake.
na Yohana nduguye. Ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo na baba yao.
Wao walikuwa pamoja na baba yao. Kwa hiyo walikuwa watatu kumbe, baba na watoto wake wawili.
Wakizitengeneza nyavu zao.
Wanatengeneza nyavu ili baadaye waende wavue.
Akawaita.
Akawaita.
Mara wakakiacha chombo na baba yao.
Nao wakakiacha chombo
na baba yao.
Na baba yao.
Wakamfuata.
Wakamfuata. Eti kwa kusoma hayo mafungu wewe umegundua nini? Katika wito Yesu alipowaita hawa watu, makundi haya mawili. Wa kwanza walikutwa washikaji wawili, oya mwanangu, wanapiga wako kwenye kazi yao. Wao walipoitwa tu kwa vile ni masela wote wangapi? Wawili, wakafuata tu, wakasema oh, nasema mwanangu tunamfollow. Akamfollow Yesu. Familia iliyofuata ya pili ni vijana wawili ndio, lakini wana baba yao. Yesu alipoita wakakiacha chombo, wakamwacha na baba, wakamfuata Yesu. Ni laini eti? Ni rahisi tu. Ni rahisi tu, si ndio jamani? Kazi ndio iko hapo. Yesu anapotuita, ndio maana tumeanza na lile fungu, tunakuwa na changamoto ya utu wa kale, utu wa asili unatuathiri. Ndio maana kuna watu wanabaki humu kanisani na siku zote tangu wamebatizwa bado wanaendelea na uchawi, hawajaacha asili, wanaendelea na masengenyo, hawajaacha asili, maana ni watu wa tabia ya mwili. Yesu anapotaka mkija, nataka niwafanye muwe wafuasi wangu wazuri, wanataka wajitengeneze wenyewe. Yaani wajikuta wamebadilika tu wenyewe tu. No. Hapo ndo tunakosea. Tukikubali kurejea kwa Yesu madhabahuni, kila kitu madhabahuni huwa kinateketezwa. Hakuna nyama inabaki, hakuna jiwe litabaki, hakuna maji yatabaki, vyote lazima vilambwe na moto. Mliondoa madhabahu yangu hapa, na mimi niliwaambia itafundisha siku zote. Ngoja kesho tutaitengeneza upya. Wale mashemasi wakija kudeki Ijumaa kwa ajili ya Sabato wasiondoe madhabahu yetu, waiache hapa. Mawe yetu 12 tutapanga vizuri hapa. Tutatafuta mawe makubwa kidogo kuliko yale ya siku yalikuwa madogo. Ndiyo maana Elia alipoomba kwa Mungu, moto ukashuka, uliteketeza kila kitu, ishara ya kwamba yes, Tunaenda kwa Yesu kama tulivyo, lakini tukikutana na yeye, yeye ni moto ulao, anaondoa kila kitu. Na kama bado na hasira, na kama bado na chuki, kama bado siwezi kusamehe, bado nasumbuliwa na utu wa kale, utu wa asili, mtu wa tabia ya mwili. Ndio maana napanda fitina kila siku. Yaani huyo unamsikiliza huyo, anamsimama mno. Huyo, yaani kila kitu sioni jema kwa mtu. Tabia ya asili hiyo. Na ndio hiyo inamuuliza Paulo, anasema nifanyeje na mwili huu? Huu mwili huu. Anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo ambaye amekuja kwa ajili yangu. Ndio maana huyu anatuambia katika kanuni ya pili, lazima sasa tukubali kumfuata, kumtii, kumheshimu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapo lazima tupate badiliko. Yesu aliwafuata watu mahali walipo. Hakujali shombo ya samaki. Hivi mvuvi ulishakaa naye karibu? Mvuvi ulishawahi kumuona? Lakini wale walio kazi wani mnanielewa anachozungumza. Kwanza napenda akae kwenye kanguo kepesi, kadogo kaumu, ili akaa na loa maji maji hivyo, shombo za furu, dagaa, yani ni harufu yake. Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo, na shombo ya samaki, shombo ya sigara, shombo ya uchawi, shombo ya usagaji, shombo ya kula yale mabangi, makokeini, yale mashombo, nenda hivyo hivyo. Ukija kwa Yesu anabadilisha. Na sasa nikishamkubali kuwa ndiye Bwana wangu, lolote analoniambia nitafanya. Lolote analoniambia nitafanya. Siwezi kumkatalia. Maana anasema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Lakini unakuta sasa mwanafunzi anataka awe mjuaji kuliko mwalimu wake. Ngoja nikwambie, kama kuna jambo gumu ambalo mwanadamu hawezi kulitengeneza mwenyewe ni roho yake. Huwezi kuibadilisha. Na hii jioni ya leo nataka nikwambie, moja ya mchungaji mmoja kule Canada aliugua moyo. Alipokuwa na tatizo la moyo, akaenda kwa daktari wake. Uzuri madaktari wale bwana wameenda sana shule vizuri kama wakwetu siku hizi. Akamwambia kuna chumba cha kuandaliwa na daktari. Daktari akamwambia, sasa moyo wako una tatizo, nitakufanyia operation. Na operation ni kwamba nitakupasua. Doctor anamwambia yes, nitakupasua. Nitakupasua na moyo wako nitautoa kwenye mwili wako, nitakuweka kwenye mashine. Yusuf, hivi doctor akikwambia hivyo unakubali kweli kufanyia operation? Jamani unakubali? Akamwambia nitakupasua moyo wako, nitautoa, nitauweka kwenye mashine nyingine usaidiwe kuendelea kupiga mapigo yake kawaida. Alafu nitashughulika na tatizo lililo kwenye hapo kwenye mwili wako. Kisha nitauchukua moyo wako nitakurudishia, utaendelea kuishi. Wangapi wana imani na hiyo kwamba utakuwa na imani bado na huyo daktari? Si ndio maana mnachopangwa sindano za usingizi. Sisi huko wanatumia usingizi, lakini wenzetu kule they are very transparent. Anakuambia atakachofanya. Sasa Huyu mchungaji yeye ombi lake lilikuwa tofauti. Akamwambia, unataka utoe huo moyo? Sasa sikiliza. Naomba utakapokuwa umeuweka pembeni huo moyo, chana kabisa mahali uone. Maana mimi moyo wangu una hasira sana. Chana humo ndani uone mahali palipo na hasira, toa. Na penye chuki na fitina na ugomvi, maana wanapigana sana mitaani mimi. Toa. Daktari akatoa jasho. Akasema hilo kwa hilo haiwezekani. Hilo mtegemee Mungu. Mwanadamu hawezi kujibadilisha. Na ili Mungu amfundishe, baada ya kuwa amefanyiwa ile operation, akarudi, ni mchungaji na ni mtumishi wa kanisa hili. Akasema leo naenda kanisani, nataka nitende mambo mema sana kwa mtu mmoja, Mungu atakayenijalia. Kamkuta mwanamke mmoja amekaa pale, kamhurumia, kamwangalia nguo zake anavyovaa, akasema huyu atafaa nimnunulie nguo. Kamwangalia viatu vyake, akasema huyu itafaa nimpeleke kabisa kwenye duka kabisa, kwenye mall. Akachague nguo za kutaka. Akafanya uzuri wote, akamnunulia chakula nyumbani kwake, akamwezesha kwa mambo mengi ambayo alikuwa hawezi. Unafikiri alipata shukrani kwa yule mdada? Na alikuwa mwanamke, huyo mchungaji ni mwanamke, na anayemtendea hivyo ni mwanamke mwenzake. Hakuna shukrani aliyopata. Yaani tena aliyekuwa anamtendea mema yule ndio akawa anamsema vibaya. Hata wewe ungeendelea tena? Si ndio ungeimba walivyokuwa wanaimba kina mama wakisukuma zamani? Omwana na myala oyo ni ponda mawe byala keye wa mayo nalya shoti bageshi. Si ndio ungeimba vile? Eti mtoto nimemzaa alafu ananiponda mawe. Hii ni shoti. Yaani mtu umemtendea mema alafu anakulipa mabaya. Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie. Kikafata tukio lingine. Unajua Mungu anapotaka kushughulika na nafsi yako hakupi vitu laini laini. Huenda tunaishi pale nyumbani na mwanaume anakuudhi, kumbe ndo Mungu anavyotaka akusaidie kushinda huo uchungu moyoni. Unaweza ukaishi na mtu usijue kama ni msaada kwa ajili ya umilele wako. Sasa huyu dada akasema, lakini huyu mbona namsaidia alafu ananisema vibaya hivi mimi? Sasa akasema ngoja, ngoja nitajaribu. Sasa akasema, akaenda nyumbani naye akaomba sasa kisasa, akasema Mungu, huyo dada ninayempenda na kumhudumia kila wakati na hajali lolote, nimeamua kumchukia. Jino kwa jino. Ukimwaga unga, eti ukimwaga mboga na mimi natupa ugali. Wote si wajinga hawa, wote watashinda njaa. Sasa alimwaga mboga, heri angalau ungemanga ugali bila mboga. Sasa eti anatupa mboga na wewe unatupa ugali. Wote mnashinda njaa. Nani amemkomesha mwenzake sasa? Sasa alivyoenda kuomba vile, Mungu hata hakujibu, akanyamaza tu. Lakini alikuwa na majibu yake. Akasema, ninawahi kanisani, ninahitaji kwenda kuomba. Mungu unisaidie. Ninaomba unisaidie. Nikutane na mtu wa pekee leo wa kuomba naye. Akawahi kanisani. Unajua mtu aliyemkuta? Ndio yule mbaya wake.
Alipofika pale akasema, ah, kama naahirisha, nataka kupitiliza. Roho ikamwambia rudi kaombe na huyu. Beba kwenda. Kuumiza.
Nacho shida. 30.
Hakuna mfupa, hakuna jiwe, hakuna. Lakini ndio ukumbuke jana tulijifunza, tazama nasimama mlangoni nabisha. Utamruhusu aingie ili akupe na huyo roho wake? Maisha yetu yanakuwa magumu, Ukristo wetu unakuwa mkavu, kwa sababu tunaishi kwa asili ya kibinadamu, tunaishi kwa tabia za mwili, tunashindwa kuenenda kwa roho. Hebu soma Wagalatia 5:17 hadi 19. Naweza kurejea, asanteni. Soma hapo tunapomaliza, ili tuombe Mungu juu ya kipawa chake hiki. Ametuahidi na ahadi za Mungu ni za kweli.
Wagalatia
5 mstari wa 17 hadi 19, soma.
Inasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho.
Umesikia? Mwili kazi yake ni
utamani.
Unatamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili,
na roho nayo inakushawishi, mwanangu, hili sio jema mwanangu, tenda hivi. Roho inakushawishi, tenda hivi mwanangu, hili sio jambo jema, tenda hivi mwanangu. Mwili nao unakuambia, ukiwa na njaa iba tu bwana, kwani anakuona kwenye mihogo? Hata usiku hivyo wakati wa mahindi limeiva hivyo, alafu watoto wana njaa kule nyumbani, watakula nini sasa? Na umepita kwenye mahindi, chukua tu.
Kwa maana hizi zimepingana.
Hizo nguvu mbili zinapingana. Mwili wenye asili ya ubinadamu, wenye uovu tu, unapinga roho. Twende mbele.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hamwezi kufanya mnayotaka. Kutaka unataka, unashindwa tena. Unaomba kabisa, Mungu nimekataa uzinzi kabisa. Mungu. Kesho tena chapuru kwenye uzinzi. Asili ya mwili. Hebu kabla hujamaliza Wagalatia hapo, rudi Warumi 12 fungu la kwanza.
Warumi
12:1.
Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu nawasihi.
Basi ndugu zangu, watoto wa Mungu, watakatifu wa Mungu, Igoma.
Kwa huruma zake Mungu.
Kwa huruma za Mungu.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Hii miili lazima itolewe kuwa kafara
iliyo hai.
Na mnajua kafara maana yake iliwekwa juu ya madhabahu, iliteketezwa. Kubali, nikubali utu wangu wa kale, utu wa zamani huu wa kufuata mambo ya mwili uteketezwe na Yesu. Na hiyo Biblia inasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye hekima. Ina maana. Twende kule kwa Wagalatia tumalize. Endelea.
Wagalatia
5:17 na kuendelea hadi 20 hadi 19. Uangalie mwili sasa,
Fungu la 18. Lakini mkiongozwa na Roho,
mkiongozwa na Roho,
hampo chini ya sheria.
Ndio maana Yesu anasema nitatia ndani yenu moyo wa nyama. Hamtahangaika tena na haya mambo ya mwili, hata wahangaisha. Watu wameumizwa kwenye ndoa na wake zao. Watu wameumizwa kwenye ndoa na waume zao. Watu wameumizwa kwenye familia na watoto wao, kwa sababu hakuna roho ya nyama. Mkienenda kwa roho hamtatimiza mambo ya mwili.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sikiliza sasa mwili ulivyo, ili uone ulivyo na mambo ya ajabu. Wewe utakuwa unahesabu tu, akitaja unahesabu. Twende.
Ndiyo haya. Uasherati.
1.
Uchafu.
2.
Ufisadi.
3.
Ibada ya sanamu.
4.
Uchawi.
5.
Uadui.
6.
Ugomvi.
7.
Wivu.
8.
Hasira.
9.
Fitina.
10.
Faraka.
Utakuwa huru kama usipomruhusu kuwa Bwana.
Najiuliza tu kama angekuwa huko mbali kwamba huu upande wa ndani wa kiganja hautamfikia, kama angepitiwa na huu wa nyuma, lazima angepata hilo kofi akaenda kuviringika mara tatu kwa kukosa heshima. Yesu anadai jioni ya leo, muheshimu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wa maisha yangu. Kweli ninawiwa, ananidai. Na kama na wewe ni ombi lako jioni ya leo kusema, Mungu, ninahitaji hiyo nguvu ya roho wako, roho ya nyama. Humu ndani nagundua kweli kuna mabonge, kuna makokoto fulani humu ya chuki, ya hasira, ya fitina, ya kukosa uvumilivu. Kweli kuna namna mbaya humu ndani humu. Nataka ufungue moyo langu, pasua Yesu, mchana wa jioni hii unisaidie. Natamani uwe Bwana na Mwokozi wangu, nifanyie hiyo operation. Niko tayari upasue moyo, weka pembeni unakoona, ili tu nifae kuendelea kuishi vizuri. Kama hilo litakuwa ombi lako, na kukaribisha madhabahuni pake, maana hapa ameamua kuzungumza na sisi, anatuita njoni watoto wake. Njoni tuombe. Nimekombolewa na Yesu na sasa furahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka. Tupige magoti. Kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Na lake lililojaa upendo. Anataka kanisa lake lililojaa amani. Hata kama mwovu akileta ya kwake, ni rahisi kumshinda kwa watu wanaojua kumtegemea Mungu. Sasa nikupatia nafasi, na kabla tujaomba nitasoma katika Zaburi ya 139 mafungu machache hapa. Nasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Hakuna mahali yamefichwa. Mawazo yetu anayajua. Yalivyo ya kimwili anayajua. Yalivyo ya kidunia anayajua. Tukiwa tumejificha mahali, tumenunua data, tunaangalia madude katika ulimwengu huu wa dhambi, anajua. Hakuna mahali atajificha. Anajua kila kitu. Na ndio maana anasema, umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ajabu. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Hata sisi je, twaweza kusema ni wapi tulimchenga roho wa Mungu hakutuona? Wapi? Popote tulipokuwa tumejifungia tukifanya vilivyo najisi vya dunia hii, alikuwa anatuona. Mkabidhi tu, mwambie yote. Pata hiyo nafasi, zungumza naye kwa dakika hizi mbili. Zungumza naye. Zungumza naye. Yeye amesema tukishaliamini jina lake, sisi ni watoto wake. Usiogope kumwambia Yesu. Hata kama hiyo tabia imekutesa miaka mingapi, hata kama hiyo tabia ni sawa na umri wako toka uzaliwe, mwambie tu, anabadilisha, anabadilisha. Karibuni tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako Baba litukuzwe. Jioni ya leo tunakushukuru sana kwa zawadi ya uhai. Zaidi sana zawadi ya neno lako. Ama kweli sisi wanadamu wa asili imedhihirika wazi, hatuwezi kujirekebisha kwa lolote. Bila nguvu yako hatuwezi. Unaona, katika Ukristo wetu tumejaribu kadri tulivyoweza, lakini kila siku imekuwa kilio, tukianguka maanguko makubwa hata zaidi ya yale ya kwanza. Tunaungama mbele zako, tusamehe kwa kuwa tulikiri wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu kwa vinywa vyetu, lakini hatukukubali uingie ndani ya mioyo ili utufanyie operation na kuondoa chuki ambayo imegharimu maisha yetu, kuondoa fitina ambayo imeumiza kazi yako, kuondoa magomvi. Jioni ya leo Tunaomba Yesu uingie. Tunakukaribisha katika mioyo yetu. Fanya operation. Mioyo iliyojawa na uchungu. Mwanandoa huyu anamuumiza mwanandoa mwenzake. Unajua haya maumivu yanavyoumiza watoto wako. Na shetani anajua kwamba akishamkamata Mkristo katika hiyo hali, anabaki katika hali ya uvuguvugu, anakuwa Laodikia. Mara aonekane kama Mkristo, lakini matendo yake ni ya giza. Jioni ya leo, tafadhali Yesu, usiruhusu hata nafsi moja ya watoto wako waliokuja hapa madhabahuni pako na wengine wanaofuatilia kwenye mitandao huko, tunawaombea waonekanie. Fukuza nguvu hizi zenye kuleta maumivu katika maisha haya, zinazotufanya tukose furaha na amani na ufadhili na kutenda mema kwa wenzetu. Tusaidie sisi kama kanisa lako hapa Igoma. Ninaomba kwa ajili ya kila muumini. Baba, tujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutakuwa mashahidi wako wazuri, maana namna tunavyoishi itatosha kuonyesha ya kwamba kweli hawa ni wanafunzi wa Yesu. Tukichukuliana mizigo sisi kwa sisi, tukisameheana kama wewe Yesu ulivyotusamehe makosa yetu. Kila mtu akimhesabu mwenzake wa thamani. Yatosha Yesu. Jitukuze, na tunakushukuru sana kwa kutuleta madhabahuni pako. Amani yako uliyosema utupatiayo ulimwengu hauwezi kutupa. Na ninaomba kwa sababu umetusamehe dhambi na mazoea yetu mabaya, tangu leo leta amani ya pekee ndani ya moyo wa binti yako huyu. Leta amani ya pekee ndani ya kijana huyu, ndani ya moyo wa baba huyu, ndani ya moyo wa baba huyu na mama huyu na mtoto huyu. Lete moyo wako, roho yako ya nyama katika maisha yetu yote. Tawala katika ibada zetu nyumbani. Tusaidie kupata nafasi ya kusoma neno lako na kuzungumza na wewe kila wakati. Neema yako yatosha. Asante kwa kutatutendea hivi na zaidi sawa sana mapenzi yako, kwa kuwa ndivyo tuombavyo na kutegemea, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amina.